Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tutaongelea baadhi ya wanaume. Baadhi ya wanaume, Helena, wanapenda kujizima data. Wajizima data kabisa. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni chungu cha 18, lakini kuna baadhi ya watu hawajaandaa chochote kuhusu watoto wao, wanajifanya hawaelewi kabisa. Ukimuuliza kwanza anakuuliza kwani chungu cha ngapi? Umeona, yaani jifanya hajui kitu. Kuna baadhi ya watoto wengine wamefunga jamani, watoto wamefunga. Utakuta mtoto ana miaka 7, ana miaka 8 na miaka 9 anafunga, lakini mwisho yote siku ya sikukuu inafika, mtoto hana nguo, hana kiatu. Unakuta mtu mwingine mtoto mmoja tu na anamshinda. Ungekuwa na wanne,
Ndo hapo sasa.
Ungeenda kuomba msaada serikalini.
Na mwingine utakuta basi bora baba ajichangamshe, yani yeye yupo. Akipata hela atamnunulia, asipata basi au utakuta anamwambia mke atapata mfungo tatu. Kwa hiyo kuweza.
Yaani haimuumizi kichwa kabisa. Jamani, unajua kuna vitu vingine sio kwamba umekurupushwa. Ramadhani imeanza toka chungu cha kwanza mpaka 30 unashindwa kuweka hata shilingi 1000 moja au 2000 mbili ya kumnunulia mwanao nguo ya sikukuu, au kumnunulia mkeo nguo ya sikukuu. Siku ya sikukuu inafika, mkeo hata dela la kuswalia Idi hana. Kijola kinauzwa shilingi ngapi? Na si 6,000, si shilingi 5,000 sijui. Lakini 7,000.
6,000 7,000.
Lakini unakuta mwanamke hana cha kwenda kuswalia.
Nguo ya kumnunulia mwanangu sikukuu inamshinda, ataanza kumnunulia nguo nini? Ya mkewe ya kuswalia.
Kuona kwa sio ustaarabu jamani. Unajua mambo mengine wanawake akiongea wanaona wana nini, wana midomo. Maana wanawake wanajulikana wana midomo. Lakini vitu vingine vinaumiza afu sio vizuri. Kwa baba jamani, mjitahidi, msijizime data. Maana msijifanye mkobize sasa hivi.
Tena wajitahidi kabisa. Ujue mwanao lazima umuone huruma, umeona? Yule mtoto anafunga lazima umuone huruma, ila hamna. Yaani kuna baadhi ya wazazi mwingine ndo anakuambia mimi zamani nilikuwa mdogo mimi kwa sivai nguo, wewe na wazazi wako kipindi hiko labda kwa hawana uwezo. Umeona? Sasa hivi jikaze wewe baba, ujue mtu kwanza ukiwa na mtoto lazima akili yako ichangamke.
Hata kama vilao na
Unaishtua shtua.
wewe stuka bwana. Hiki kipindi gani hiki?
Ila kuna baadhi ya watu wana watoto na akili zao zichangamki. Yaani na kwanza anafikiria kwanza nguo ya mwaka jana siipo ila atavaa hata ile. Yaani anafanya vitu kirahisi rahisi, wewe ushakuwa baba. Baba sio jina la ubatizo. Changamka.
So AKA hiyo. Hilo jina la baba ni jina kubwa. Ukishakuwa baba lazima ubebe majukumu yako kama baba. So mimi baba na mtoto wa miaka kadhaa mwanangu yuko hiyo haipo, hiyo hatutaki.
Kweli.
Wanunulieni watoto nguo za sikukuu na sio nguo tu. Yaani mwanze kuanzia viatu.
Kila kitu kipya.
Deki Kuanzia kiatu. Mnunulie mtoto kiatu kipya, mnunulie nguo mpya. Mtoto sikukuu ajue kabisa kwamba mimi kweli nilifunga. Hata mwaka ujao anakaza kufunga. Mtoto anajua kabisa sikukuu hapa kumbe nikikaza napata nguo. Na mwingine kweli kakaza afu siku ya sikukuu wenzake wamependeza, yeye kavale malobaloba ya kipindi kile ya mwaka jana. Nguo yenyewe ukinunua sikukuu mpaka sikukuu.
Mara kwanza anamvesha nguo ijulikana hata kapima nani. Unajua kuna nguo zao zile unakuta zimeshona zimejua hata kapima nani.
Nguo ziko huko kama mishazali fulani zilipokaa kazi eleweki zinakuwa zimetundikwa zile.
Zile za kutundikwa zile.
Unakuta imenunuliwa shilingi 15,000 au shilingi 20,000. Sasa kweli baba sikukuu mwanao unamvalisha nguo shilingi 20,000.
Kama kuna siku tuko siku ya sikukuu mwaka jana, kuna mtoto huyo. Unajua kuna baadhi ya watoto wengine wanaishi na wazazi wao kama hawaishi na wazazi wao.
Alafu kumwambia babake na mama yake tena walomzaa kabisa.
Yaani walomzaa kabisa mpaka wanauliza, hivi kweli?
Yule mama yako mzazi ndiyo, baba yako mzazi ndiyo.
Kaenda nakwambia si ndio ile nguo si kamnunulia, si ndio kaenda kumchagulia pale sagula sagula kapima nani? Nguo ya kitenge unavyoambiwa dasnati. Limeshuka mpaka chini, yaani hamna mshono, yaani hamna hata shepu fulani hamna.
Limekaa kama likiroba vile.
Huku juu unakwambia yaani hamna fashion yoyote, mtoto wake ndo kamvesha hivyo unavyoambiwa.
Wamekaa nyumbani hawawazi, kaenda mtoto kaenda kutamba.
Mtoto kaenda kutamba na marafiki zake. Alafu sasa hata wewe mzazi si unakuwa mzazi hana aibu. Unajua utakuta hata wenzako wanapompitia pale watoto wamependeza. Mpaka utamani hata umrudishie ndani yule mwanao.
Yaani kuna vitu vingine lazima ujisikie aibu. Kwa mfano mtoto anaenda kutamba, lazima kwanza watu utasikia, kwani mtoto wa nani? Mpaka sasa kuna wazazi tupo wa Mbeya tumekaa vibarazani huko, utasikia mtoto njoo.
Hi?
Ujambo? Sijambo, nampa na mkono aidi kwanza shilingi 200.
Unajua mtoto akipendeza hata mkono wake unapata nguvu ya kumpa.
Ehe, lakini mtoto unakaa, mtoto haeleweki, mtoto amekaa utafikiria kasuswa.
Tena basi mtoto hapo hapo umembana kwanza. Umeona? Umeenda kumnunulia minguo ile kapima nani sura tena 5,000 unapata juu na chini.
Juu na chini ya mango yako manzese manzese.
Full unapata. Basi msuke hata nywele nzuri. Unajua hata kidogo mtu darasani akisuka kidogo anavutia. Kusuka unachukua vibanio unambana bana mwenyewe mistari kichwani imepinda pinda. Kitu gani jamani?
Si vibanio, kuna yale vile vibanio vinauzwa buku, viko vingi vile, vina rangi rangi nyingi. Ndio anabaniwa mtoto vile. Mtoto vimekaa utasema nywele zingine zina magodoro magodoro, utafika kurukushwa vichakani. Jamani, sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri, tuwapende watoto wetu. Usipompenda mwanao hakuna atakayekuja kumpenda mwanao. Yaani mzazi cha kwanza wewe mwenyewe mjali mwanao.
Kweli. Tena kuna baadhi ya wazazi karibia sikukuu ndio ile siku ya sikukuu ile, kila mtu ajifanya fundi. Njoo mkusuke. Kusuka yenyewe hawawezi, unajifanya fundi, hebu mpeleke kwanza kwa fundi muone akapendeze. Kumbuka
Sasa hivi kwanza mafundi wa kusuka na mafundi cherehani wako wengi hao.
Kumbuka ujue ile si ujue sikukuu darasani itokee kila siku, inatokea siku moja moja, umeona? Hebu siku moja kwanza chukua 10,000 mpe fundi, fumba macho. Maana kuna baadhi ya nimpe fundi 10,000, huu uongo.
Mpe fundi shilingi 10,000 amsuke mwanae kwanza, hata akiingia mtu lazima kabisa huyu mwanangu huyu.
Mtoto apendeze. Amna, utakuta mtu akubali kumsuka mwanae uzi. Daki blue si daki blue kichwani, hapo kwa sababu uzi mweusi.
Uzi haueleweki.
Yaani mtoto anapokataa kusema kweli apendezi, kusema kweli kwa so ustaarabu, umeona? Yule mtoto anakomfanyia ustaarabu.
Na kwa so haki.
So haki, mpeke mtoto kwa fundi. Basi hiyo siku labda iko kila siku kweli. Wewe kutoa hela siku moja tu kumpeka mwanao akapendeza, wewe uchungu leo inakuuma. Sasa yule
Alafu hili sio swala la dharura hili, hii sio dharura.
sasa yule kwanza ndo mwanao, au ungekuwa na mtoto sio mtoto wako ingekuwaje?
Unamfanyaje? Unajua watoto wanapokuwa wadogo Elena, kuna picha ambayo tunawapiga, hata ukiziposti ukifanyaje, mtoto mposti basi apostike. Mtoto anatisha, hata kumposti unaogopa.
Kuna baadhi ya watu wengine hadi kuna sura picha zao za utoto hazitaki.
Hawastaki. Yaani kuna mtoto unajua, ndio maana akasema kuna picha ambazo tunaweka kumbukumbu kwa watoto wetu. Unajua kuna mtoto kuna picha akiiona anasema baba anafurahi. Kuna picha anasema baba naomba picha naomba uichane. Mtoto haitaki, anaiogopa. Baba, hizi ndio nguo gani hizi jamani ulinivalisha? Oh mwanangu, ilikuwa hali ngumu, ilikuwa hali ngumu wapi?
Kwanza alikumwe huyo mtu kila siku, yeye hali ngumu tu.
Alafu sasa ilikuwa siku ya sikukuu, hali ngumu sikukuu toka chungu cha kwanza mpaka cha 30 unashindwa kujimeki, ukaweka hela.
Ndio hapo. Kwanza wewe hali ngumu kila siku, hali ngumu kila siku ni wewe tu, umemkosea nini Mungu?
Kila siku kwake yeye hakuna. Hamna siku anayopata maisha yake.
Hadi kwa mtoto wake.
Jamani, huo sio ustaarabu. Wazazi wa kiume, tafuteni hela, wanunulieni watoto wenu mavazi sikukuu wapendeze.
Kuna baadhi darasani hata watoto wazazi kabisa, utakuta mzazi anafunga safari anaenda Kariakoo. Akifika kule akaanza kuulizia bei 25 suruali tu, narudi. Anarudi nyumbani kwake mikono mitupu.
Na hamna watu ambao wana kazi jamani, tuwape pole kama watu wenye watoto wa kiume. Jamani, watoto wa kiume wana kazi. Unakuta suruali tu, suruali peke yake Elena, ili upate suruali nzuri shilingi 30,000, shilingi 40,000.
Kweli.
Hiyo ni suruali tu. T-shirt unakuta shilingi 20,000 mpaka 30,000 t-shirt. Bado hajapata kiatu cha chini. Huyo ni mtoto mmoja. Hebu niulize mwenye kama una wawili au watatu, inakuwaje?
Si ndio maana mtu anaumwa anashinda, anaanza kumshonea kitenge. Unakuta mwanaume mzima anaenda kushonea kitenge.
Kitenge. Kitenge na kilivyoshona unasikia utafikia hata kaka nani akabatizwe.
Akabatiza kwa kaa Nigeria. Sikukuu zako ataba sikukuu la vitenge wapi na wapi.
Jamani, sio ustaarabu na wala tabia nzuri, tuwajali watoto wetu. Na hata kama umeshajali watoto wako, umeona watoto wako wamepata, kuna baadhi ya ndugu unakuta ndugu mwingine uwezo hana, unamsaidia na wewe pia watoto wake. Hatujasema kwa sababu ni watoto wako wewe uangalie watoto wako wewe tu. Unakuta mtu ana familia, ana wadogo zake huko, hawana kitu pia. Umeona bwana watoto wangu wamepata, waulize wadogo zako wamepata nguo? Wamepata mavazi? Kama Hawana wasaidie pia, si hakuna ubaya. Lakini sisi hatutaki mimi bwana sina kitu. Una kitu vipi? Kwa nini una kitu?
Na kuna mzazi mwingine Dasnati hela anayo ila anaona ubaili kumnunulia mwanae nguo.
Ndio baili, kwani ufikiri kitu gani? Alafu kinachoumiza, kwa nini mwanamke anaongea sana? Wanaume wanapenda kusema wanawake wanaongea sana. Mwanaume siku ya sikukuu Elena akishaamka asubuhi, anaoga, anaondoka zake kwenye shughuli zake. Kama hela ya kula kaacha ndo kashaacha, na kama hana ndo kashaondoka zake. Wewe unaikaa nyumbani mtoto muda ile watoto wote washavaa washapendeza, wanatoka kwako wewe hana kitu, ndo pale unafanyaje? Roho inakuuma, unalalamika.
Na unaona aibu hadi kutoka ndani.
Unaona aibu mpaka kutoka nje. Yaani unaweza ukajikuta umejifungia chumbani kwanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu mtoto anawaangalia wenzake wamependeza, wewe mwenyewe roho yako inasononeka.
Utakuta mzazi aenda mwanae kafunga viungu vyote, aenda kumnunulia matisheti yale 5,000 5,000
Yale mwaga yote tupate.
yale. Yale sagula sagula yale. Aenda kumnunulia yale, aenda kumnunulia t-shirt, suruali akipata yote ya 5,000, viatu, Viatu atavaa vya mwaka jana.
Ya shilingi 7,000. Hata vya mwaka juzi wanamvalisha vinauzwa shilingi 6,000, si shilingi 5,000.
Siku ya sikukuu mtoto utakuta ambaye anatembea na kwambia kichwani yupo rafu rafu, hata kuna kumnyoa basi nywele. Unajua watoto wananyolewa buku hadi 500. Kwenda kumnyoa sio yeye anakupa hadi buku sana kwa bwana huyo mtu. Basi utakuta mtoto hadi anatembea sikukuu yupo rafu, unajua yupo rafu.
Yaani hata yeye mwenyewe mtoto anajishtua. Unajua mtoto akipendeza na ana mwendo fulani hivi. Yaani mtu yoyote, je, binadamu ni binadamu, mtoto akipendeza kuliko wenzake anajijua.
Yaani Dasnati mtoto akipendeza, mtoto akivaa nguo mpya. Yaani kuna mtu akivaa nguo mpya hadi muone, yaani ule kutembea ule anabadilika.
Mwenendo wake unabadilika, ana pozi fulani hivi ya kutembea nayo.
Ehe. Kama mwanaume anadundika dundika, kama mwanamke ndio kipishana na njiani, njia yote ya kwake afuta kujitupa tupa.
Mpaka afike sehemu anayohusika ndio kidogo atapunguza mwendo. Kwa hiyo wanaume jamani, tunawaombeni, msiseme kwamba wanawake wana midomo, hapana. Wanawake ujue anakuwa yuko nyumbani anaona jinsi mtoto anavyokuwa anajisikia vibaya, wewe unakuwa kwenye shughuli zako. Unakuta kwanza siku mpaka jioni hata mtoto hujamuona. Unafanya kuja kuonyeshwa picha tu, alipendezaje, unamuonyesha alivaa hivi, alifanya hivi, alifanya, lakini wewe haupo. Kwa hiyo jamani, tujitahidi. Leo chungu cha 18 ambao hawajapata wajitahidi, na waliokuwa nazo wakawanunulia watoto nguo za sikukuu, watoto wasijisikie wanyonge. Tuache ubabaifu, wanaume acheni ubabaifu.
Kweli jamani, tena wafosi sasa hivi sikukuu inakaribia, wafosi kabisa.
Siku zimebaki chache. Hatutaki visingizio hapa, tushakumbusheni. Na wako wanakimbiaga tu, wanawake wale hawasikii. Mtu akiwa na hela, huu sio msiba. Hii sio dharura. Hii sikukuu imeandaliwa ni toka chungu cha kwanza mpaka chungu cha 30 mnafunga. Mnafunga sikukuu watoto wapate nguo bora, mkoso watu wazima. Mshavaa sana nyinyi. Ndio nakwambia mshakula chumvi nyingi.
Kwanza hata wanawake wajavaa mna ulazima tofauti na mtoto.
Haina haja hata ukishinda na kanga ya shingoni utajua mwenyewe. Unachotaka mtoto avae apendeze, mtoto ajisikie amani. Hata mwaka ujao mtoto afanyeje? Afunge. Anakuwa aogope, anajua hapa nikifunga.
Kweli.
Kwanza mtoto ukimpa moyo, ukifunga nitakununulia kiatu kipya. Hata kama ilikuwa ratiba yako kumnunulia ni lazima umnunulie. Ila ukimwambia hivyo mtoto anapata moyo kwamba kumbe hapa nikimaliza vingu vyangu nitanunuliwa kiatu kipya. Lakini sasa unapomvunja moyo siku nyingine mtoto anajisikia vibaya. Watu wenyewe siku hizi wana akili kuliko watu wazima.
Kweli.
Watu wa siku hizi wanajielewa balaa.
Kwanza watoto wa sasa hivi wenyewe wanajua kutupia hatari. Utakuta kabisa anakuambia mama ninunulie labda fulani. Anamwambia kabisa mzazi wake.
Anazijua mpaka jina.
Wewe utoke hapo kamnunulie labda za bukubuku Mbagala.
Wana
Tena mtoto mwingine Dasnati kwa watoto wengine visilani anakususia.
avai.
Unamnunulia nguo ambayo yeye hajazielewa hazivai.
Watu wa siku hizi kwanza anachagua nguo.
Kwanza anachagua.
Anakwambia nguo fulani mimi usinivalishe.
Na ndio maana kuna wazazi wengine wakijua kabisa mwanamke timtimu anabeba kabisa na kuchagua na mwenyewe nguo ya sikukuu huko huko.
Hii umeipenda?
Hii umeipenda. Sasa jichanganye, nenda kama wewe urudi. Utarudi tena kali yako kurudisha zile nguo.
La sivyo ndo avai sikukuu. Na tunalazimisha hivi kwa sababu wababa wengi wananunulia watoto mwaka hadi mwaka. Yaani baba akishanunulia mtoto sikukuu ndo basi tena mpaka sikukuu ijayo tena. Mwaka mzima mtoto atabuzika na ile nguo. Sasa niambie, hebu mwaka ujao umvalishe tena itakuwa nguo au itakuwa dekio?
Kwanza inakumbuka kwanza ipendezi dasi. Na tujue sababu gani? Kwa sababu nguo ya mwaka jana, kumbuka hiyo nguo kila akienda safari lazima ile nguo aveshwe. Umeona? Wewe nguo yoyote unakuwa kabisa ukienda safari na mzazi wako unaveshwa. Siku ya sikukuu tena Uveshe tena zile nguo kweli.
Wewe unaweza. Maana huna nguo nyingine, unakuta sikukuu ndo kama hivyo mwaka hadi mwaka.
Lazima ajisikie vibaya.
Idi kubwa mara nyingi watoto wengi hawanunuliwi nguo. Wanaonunuliwa ni wachache sana. Tena wanaonunuliwa wazazi wao wanaojiweza hasa. Yaani ukiona sikukuu kubwa mtoto kanunuliwa nguo, huyo baba anajiweza. Sio mchezo. Lakini asilimia kubwa wanavaa zile zile zaidi ya kwanza. Nyingine watu hawana habari, watavaa zile zina viatu vile vile. Kwa hiyo jamani, wazazi ndio hivyo, tujitahidi kuwafurahisha watoto wetu. Watoto wetu wakifurahi na sisi wenyewe tunapata riziki vile vile. Ehe. Tena kabla tujafunga kipindi chetu naambieje?
Ushauri wangu, kuna baadhi ya watu, so wote, unajua kuna baadhi ya watu wengine kwa hawana kitu, umeona? Ila kuna baadhi ya watu wengine kitu wanacho ila kwa habari kwa watoto wao nguo. Ndio watu walikuwa tunaongelea hapa leo. Kwa hiyo wabadilike hizo tabia, kusema kweli sio tabia nzuri, tena wabadilike, hazipendezi. Ushauri wangu ndio huo.
Hata sio uongo na kweli kuna wengine kweli kipato na kuwa hana, unakuta hiyo mwezi mzima mtu kajikakamua lakini imeshindikana. Kahangaika, anajua anakuwa anatafuta, anasema labda kesho, labda kesho, mambo magumu. Alafu kuna lengine anacho lakini anafanya makusudi kabisa. Hela anayo lakini anaona ubaili kumnunulia mwanae nguo ya sikukuu. Kwa jamani, acheni ubaili, tuwanunulie watoto nguo za sikukuu ili na wenyewe wafurahi. Tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa Mungu akipenda, kesho. Ramadhani karimu.